Maji ya kunawa kwa? Ha, umgawa kiboko. Yaani kunana na pembeni. Haya, ngoja tunao tutafanyaje? Mama, huu ugali samaki dagaa mchele, mbona sielewi? Tunakula tu kwa ajili ya shida, lakini kwa kweli hapana.
Mboga za majani leo hamna.
Ha? Ah, inatosha, tutafanyaje? Ndio unataka kutuwekea hii. Chuzi wenyewe nazi si nazi, shida tupu. Kula ndugu yangu, kula.
Yaani dada.
Kula mwanangu, kula. Na ndio maisha ya Bongo. Tafanyaje? Ndio maisha yetu Bongo. Hapa ukiambiwa hao ndio nakwambia kwamba ugali samaki. Kaza usamaki dagaa.
Ila kumechangamka.
Ah. Mchangamka wapi kaka, nakulia njaa tu. Shida, shida kaka, shida. Ndio tulifaa tule hapa. Yaani tukamwambia tuoe ubishi. Mambo gani haya? Ugali kwa kweli mbona siuelewi elewi. Wewe unauelewa kweli?
Nani mimi?
Eh.
Haya si ndio mambo ya mjini unasemaga haya. Nataka kijiko kimoja.
We mama wewe. We mama wewe. Yaani nyie ndio mnaofanyaga watu waonekane wanagubu, mjoo hapa.
Anakuja.
Kabla ya kwanza kula nilikuuliza hiki chakula chako umekipika pika vipi?
Kwani kipoje?
Wewe uone?
Mimi naona kiko sawa eti kakaangu.
Ni kipo sana kakaangu. Wewe unaona chakula kipo sawa hiki? Ugali wenyewe umekaa kaa ovyo ovyo, ueleweki, sabuni si sabuni. Hadi unamwambia ndo samaki, si ndio?
Sasa mbona umemaliza?
Nimemaliza. Wewe uone? Yaani samaki wenyewe umeniwekea sijui samaki si maji chumvi si maji bali sielewi. Yaani basi tunakulia njaa lakini mchuzi wenyewe ueleweki, nazi si nazi, nazi yenyewe si tuila nne.
Kwani wewe unatakaje sasa kwa?
Natakaje vipi chakula chako sikielewi? Na ndio maana nakwambia hivyo.
Ehe, kwa nini kuna nini jamani? Mbona kelele zimezidi sana? Tangu umefika mteja wewe una maneno, una gubu, utafikiri umewekwa CD mdomoni.
Na yani natoa hela yangu na mimi ninagubu, si ndio?
Haya, shida nini? Wewe tangu lini ukatoa hela? Wewe kila ukija hapa unakopa tu.
Kwa hiyo mimi nakula bure hapa kwetu sasa kumekuwa.
Ndio tukuulize wewe, yaani wewe kila siku na ukiona unaanza kuongea ongea, yaani ujue hapo una hela.
Sikilize. Si
Ukianza kuongea ongea ujue una hela, lakini leo hela yangu utaitoa. Hiyo vitu mimi sivinunui bure hivyo.
wewe si wewe kizabizabina nakwambiaje?
Si unanielewa?
Leo hapa kutachimbika. Siwezi kula ugali wa namna hii.
Na kutachimbika kweli, utachimbika kweli. Hapo ushashiba unasema ugali mbichi. Mbona tangu mwanzo unaanza kula
Sasa mbona umemaliza?
Nani?
Mbona umemaliza?
unasema ugali mbichi?
Nani?
Eh.
Chakula chenyewe nimekulia njaa tu, maji yenyewe si nimepika ya kisima, maji hayaeleweki.
Umekulia ndio hiyo hela utoe. Mbona umemaliza ugali?
Nani? Chakula si hapa, chakula kile kimebaki au?
Wewe subiri. Hela yangu leo katoa.
Nani?
Yaani wewe ushazoea ukija hapa ukimkuta huyu ndio unamchekea chekea, lakini kwa mimi hela nimekuja mwenyewe hela utaitoa.
Mimi. Mimi. Nakwambia mama. Mama.
Labda sio mimi napika chakula lakini hela yangu utaitoa. Yaani mimi sipati bure.
Nakwambiaje? Kwanza samani usinitemee mate mtoto wa mwanamke mwenzio.
Wewe usinipangie. Usinipangie hiyo ofisi yangu, umeelewa?
Nakwambia hivi.
Yaani hii ofisi sio ya mkopo mkopo.
Nani?
Na ukiona unaanza maneno yako ujue hela huna.
Nakwambiaje mama, leo hapa kutachimbika.
Kwangu hela utatoa. Wewe unaniambiaje?
Nimesema hivi, hapa kutachimbika kupikwa silipi.
Kwa hiyo wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Popote unapotaka wewe.
Unasemaje nakuuliza?
Kwanza naomba wewe mama usiniletee kivuli chako.
Wewe tena usinionyeshe kidole langu utatoa. Si unanielewa? Hapa hela yangu utatoa. Umekula na hela yangu utatoa.
Wewe bwana, nakwambiaje?
Hela yangu unanipa hela yangu unanipa Utaja wewe kazi haikuhusu na yangu unasikia?
Nishike nitampiga. Mama unajua miwani shilingi ngapi? Nasemaje? Nishike nitampiga huyu.
Huyu kashazoea huyu. Kila akija ofisini kwangu hela hatoi.
Nakwambia nishike nitamuumiza huyu.
Kwa hiyo naomba ukae utulie.
Nani? Kwa mimi nakula bure hapa mimi kwangu hapa.
Tangu lini ukalipa yeye?
Mimi kwangu mpaka nile bure.
Tangu lini hela ukalipa?
Mama hapa kutachimbika nakwambia.
Wewe nataka hela yangu.
Kanijenge kibanda udugu wangu, kanijenge kibanda hapo mwenyewe utaniona kanijenge. Safi vipi hapo? Kama kaa.
Sasa hivi.
Karibu bwana.
Asante kwema.
Kwema kabisa.
Sasa mzee wangu, nimekuletea mali hapa. Huyu bwana shida ya chumba.
Basi sawa. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Usijali, chumba kipo.
Haya, asante.
Kwa hiyo twende basi kamuonyeshe kule.
Twende.
Sasa hiki chumba ni hiki hapa ambacho huyu mwenyewe amehama juzi, kwa sababu sikuwepo akaondoka na funguo. Lakini wewe kuwa na amani kabisa. Wewe nenda chukua vitu vyako njoo, mpaka jioni nahisi atakuwa tayari kashaniletea funguo, nitakukabidhi, utaingia.
Sema sawa, mimi sijakataa. Lakini yani mtu manake amekabidhi chumba. Mimi nikajua ukimaliza lazima ukabidhi chumba, ukabidhi kila kitu ndicho yani.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Mimi jana sikuwepo wakati anaondoka, ile nilimwachia tu kwamba nikamwambia kama unaondoka wewe ondoka, kwa sababu muda wowote mtu anaweza kaingia.
Sasa
Na nilikuwa nimemwachia kijana anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo wewe kuhusu hilo ondoa shaka. Hapa ni kwa sababu tu kashatoa vitu vyake vyote tayari, kafunga hapa funguo, amejisahau ameondoka nayo, lakini kwa sababu nimewasiliana naye.
Usiwaze bwana, vitu vidogo tu. Asipoenda funguo tunavunja kufuli shilingi.
Sawa. Kwani kufuli shilingi ngapi?
sawa, basi sasa cha kufanya ni kimoja.
Wewe toa kibunda hicho mambo yaishi.
Tusipoteze muda. Basi mimi ngoja niwalipe hela, alafu nirudi.
Haina shida. Haina shida.
Niende, nadhani hadi nirudi nitakuta tayari mambo yashakuwa sawa.
Yaani hapa wewe utakuta kuko safi kabisa, mlango uko wazi, wewe tu njoo na vitu vyako.
Sawa.
Ndani anasumbua sumbua. Eh, halo. Ah, wewe nisikilize. Tulishaongea. Eh. Ndio. Nilishakwambia iko kiwanja kisiuzwe. Ah, wewe unauza vipi mimi sijafika?
Sasa hapa si
Sikiliza, sikiliza wanangu kwanza.
Sasa baba achana na kwanza na nani?
Hebu subiri nakupigia. Huyu ananichanganya, unazaje mimi
Achana naye. Wewe sasa wewe maliza, tumalize kwanza hapa alafu huyo atakupigia simu bwana.
Tuendelee.
sasa bwana, nadhani hapa si nalipia kwanza miezi mitatu. Kwa hiyo 120,000.
Kwa nini usimalize tu kabisa hiyo ukafika hata laki na 240,000 tuka miezi mingapi hiyo?
Sasa sawa, mimi natamani ingekuwa hivyo, lakini ndo nakuja kujitafuta. Kwa hiyo naomba upokee.
Basi sawa, haina shida. Haina shida, tutafanyaje? Mpe kwanza hakikishe bana, wewe vitu vya nani tusiye tukakabana baadaye na ndugu yangu hapa.
Hapo kweli.
Maana hizi kazi bana.
Hela bana, hata kupe babako.
Lakini bana mimi ninachokiomba tu ni kwamba uwe mwaminifu. Inafika mwezi pesa yangu kama kawaida. Bana imetimia?
Ah, imetimia.
Iko kamili. Hujatoa hata shilingi 10,000. Utamu wa pesa ndugu yangu. Yaani hapa lazima 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Sasa ndugu yangu tu basi sawa. Ila sisi tuna nani tutamalizana, si ndio? Tutamalizana eh?
Sasa mimi ngoja niwaache.
Aha. Basi sawa, haina shida.
Bwana, asante sana.
Poa, haina shida.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Kila la heri bwana.
Haya ndugu, tuko pamoja.
Haya haya.
Basi sawa, karibu sana bwana.
Haina shida.
Sawa.
Nakuja sasa hivi.
Sawa.
Ole wako lete uni wako.
Sasa huu ni baba uko wapi na kati hapa tulishabisha?
Oho.
Okay.
Ah, bosi. Sio kama hivyo sasa. Sasa mbona unaondoka unanikimbia? Eh?
Sawa, lakini mimi nikajua mzee amemaliza pale.
Au kwa vile ushamaliza shida yako.
Sio hivyo shekhe, usiongee hivyo sasa. Utakuwa unaenda upande mwingine.
Fanya basi hivyo na mimi niishi.
Sasa kiongozi, kwani siwezi nikakupa hata siku nyingine? Maana leo mimi yani nilikuwa na hela tu ya kodi.
Ah. Yaani kiongozi nimekutoa kule hadi huko, yaani tumepita nyumba ngapi? Eh?
Sasa mimi hapa na 20,000. Hapa cha kufanya, ngoja nikupe tu 10,000 moja.
Ndio hii tu.
Sasa bosi, mimi na 20,000 hapa nimebaki na 11,000 tu, na ukazingatia mimi huko ni mgeni. Sio
Sema sio mbaya, tutazidi kuonana.
sawa.
Sawa.
Mimi nashukuru sana, tuko pamoja shida.
Poa, nashukuru bana.
Haina shida.
Umepoa. Umepoa kiongozi.
Au sio?
Nakupigia.
Karibu kaka.
Asante za hapa. Njema. Kuna chakula gani?
Hapa kuna wali, kuna ugali.
Ugali na mboga gani?
Ugali kuna mboga za majani zimeisha, kuna dagaa na mchuzi.
Sawa, basi niwekee. Mimi nilijua. Nilijua. Lazima angekuja. Asante. Sawa. Sasa hivi mimi nipo mgahawani. Ya. Nakula hapa, nikishamaliza nitakuja hapo. Nitakuja. Basi usiwe na shida. Haya. Sawa, sawa. Haina shida. Poa poa.
Mzee. Kwa hiyo mimi nakuita tangia kule unisikia. Unajua mzee unajizima data wewe.
Mimi nijizime data vipi? Nilikuwa natoka huku kuna sehemu na wahi. Sasa najizima data ya wapi babangu?
Kwa hiyo kule kukuita kote na kuita tangia kule, afu unajifanya eti kwa sababu umeshika hela mkononi unajifanya unijui, si ndio?
Kuna wakati mwingine ndugu yangu nisikilize nikwambie, tusigombane bure na vitu vya ovyo. Mimi nina stress zangu. Kuna sehemu kumbe nilikuwa na wahi. Kwa hiyo ulipokuwa unaniita ndugu yangu sijakusikia kweli.
Sawa. Sawa sawa sawa. Sawa. Wewe unawahi? Nije changu.
Babangu acha, kumbe tu ndo tumeitana hicho kwa haraka haraka namna hiyo.
Nije changu. Mimi sichekesha. Nije langu pita hivi.
Sawa, haina shida. Haina shida. Pale mimi nimekuwa baba mwenye nyumba, si ndio? Wewe umekuwa kama dalali, inajulikana. Dalali chake shingapi na baba mwenye nyumba chake shingapi?
Wewe mzee. Wewe nyumba ya kwako.
Oya Bobu, sikiliza, sikiliza nikwambie. Wewe umecheza kama dalali.
Sikiliza hapo, usiniletee habari zako za kiwaki.
Sasa unataka tugawane shilingi ngapi ndugu yangu? Mimi nimeshikilia pesa.
Wewe lete kata pasu pasu.
Hapo kwenye pasupasu hapo sio kweli.
Sikiliza mzee, nitakinukisha sasa hivi.
Hapo kwenye pasupasu.
Unanijua.
Dada.
Nitakinukisha sasa hivi.
Sikiliza. Tusifike mbali. Tusifike mbali. Shika kwanza. Shika kwanza hii kwanza. Shika kwanza hii.
Sikiliza ujue. Lete hela kamili hapa. Mimi sitaki sijui shika hii shika hii. Wewe, hiyo shilingi ngapi?
Si 30,000.
Sasa
Yule katoa hela miezi mingapi?
wewe hela ya miezi mitatu nipe 30,000.
Si 10,000 10,000.
Nigie hela yangu. Bado hela hiyo.
Mimi ni baba yako. Ukisema tugawane hela sare, hii haileti maana. Wewe shika kwanza hii alafu nitakuelekeza vizuri.
Sikiliza. Kata pasu pasu hapa.
Nisikilize Juma.
Wewe nijue mzee.
Basi sawa sawa.
Lete hela.
Basi sawa basi. 20, 20, babangu 60,000 nyingi.
Wewe unajizima data wewe.
Sawa sawa. 40. Sawa 60. 60,000. Hesabu vizuri baba.
Hesabu tena hela hiyo. Unanikabidhije hela mimi sijaelewa.
1 2 3 4 5 6.
Hela haijatimia hiyo.
60,000.
Ah wewe. Ongeza 10,000 hapo.
Ah, sawa, shika inakuongezea 10,000.
Ah, ongeza hela.
Naongeza, shika 10,000.
Mzee, mimi nitakuchenjia sasa hivi.
Eti 10,000. Shika kwanza hizi.
Mimi sina masuala kwenye hela.
Haina no.
Wewe vipi wewe?
Juma, unisikilize kwa umakini. Mimi ni baba yako. Masuala ya kuanza kuweka bato mimi na wewe, unachohitaji wewe ni laana. Yaani unachokitafuta ni kulaaniwa. Sasa mimi masuala ya kuanza kukulaani wewe, yaani wala sioni hasara kwa sababu yaani humu tena hamna mtoto. Yaani wewe kitakacho kukuta Mungu mwenyewe anajua. Mchana kweupe na wala sitoona huruma. Binti ujambo.
Jambo, shikamoo.
Ah, achana na masuala ya shikamoo, yalishapita na wakati hayo.
Basi mtu mzima
Ah. Hebu nisikilize, tusiende mbali. Ulikuwa unaenda wapi?
nilikuwa ninaenda huko.
Wewe binti ni mzuri sana. Yaani wewe ni mrembo sana. Katika mtaa mzima huu wote mimi ninavyokuaga na kaa hapa, yaani mimi sijawahi kumuona binti mwingine mzuri ambaye amenidanganya moyo wangu kama wewe.
Ah, ama kweli dunia imeisha.
Yaani mimi ni yaani nakupenda uwe mpenzi wangu. Chochote utakachoniambia mama, mimi nitafanya kwa sababu yako.
Wewe mzee, wataka kufia kifuani mwangu?
Mama, mimi kama hela ninayo. Yaani kama hela tu kuhusu hela. Yaani nyinyi mabinti wa siku hizi mnasema sijui sapampa sijui nini. Mimi hela ninazo mama. Yaani chochote utachotaka mimi nakupa.
Ah, tusiende mbali. Una 20,000 hapo?
Sasa 20,000 nayo ndio hela hiyo? Hebu nisikilize, mimi 20,000 nitakupa. Sawa? Hata kama ukitaka na hela ya vocha mimi nitakupa.
Kweli?
Yaani hilo haina shida chochote, yaani haina shida kabisa. Kwa hiyo tunaenda.